Shamu.
Hey.
Haya, habari za siku dadangu?
Nzuri za siku na wewe.
Nzuri.
Vipi kwa nyumbani?
Kwema, habari za nyumbani na wewe?
Salama, wewe tu.
Ah, dadangu, afadhali nimekuona. Mwenzio nina matatizo nyumbani kwangu.
Matatizo gani tena?
Mwenzio nimechukuliwa mume. Na binti mdogo anakuwa namuona hivi.
Nani huyo?
Huyu Radhia, mjukuu wa mzee Mgungulo. Kanichukulia mume mwenzio.
Radhia huyu ninamjua mimi?
Huyu huyu dadangu. Namjua wewe. Na mguu unavyouona, natoka zangu kwa mzee kama mwenzio nipate ushauri, nyumba yangu inadondoka Mwashamu.
Pole sana mama Kibwana.
Kibaya zaidi sasa. Yule binti nasikia ni mchawi vibaya mno.
Ni mchawi? Jitahidi. Ukifanikiwa utaniambia.
Tano.
Babu.
Vipi babu yangu?
Salama.
Habari za hapa?
Ah, salama kabisa.
Yaani hiyo mboga bado tu mpaka saizi?
Ah, hii mboga bwana, huo mkaa huu umesinzia sana.
Ah. Utakula saa ngapi sasa?
Babu, kuna mgeni wako alifika.
Nani alikuja?
Ni mama Kibwana.
Anasemaje?
Ah, sijui alikuwa na shida gani, ila akasema alikuwa na shida na wewe.
Ah. Sawa.
Babu karibu.
Ah, sasa jitahidi bwana tule saizi bwana.
Hapa tunaupepea sasa.
Wewe ukiona kwamba bado mkaa utumbukiza viatu hapo. Pata kwa haraka.
Acha ukorofi.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea. Mbona uko mbio kama unaenda kukata kimeo jamani?
Mzee Kasisi, yaliyonikuta ni makubwa sana.
Makubwa yapi na wewe Kiromonongwa? Hakuna jambo kwako linakuwa dogo. Jambo gani sasa?
Nilichofuata ni nguo ya marehemu Kigobora.
Ya nini? Una kazi nayo gani?
Mzee Kama anahitaji nguo ya mwanawe marehemu Kigobora.
Acha uongo. Hao ndo tunaanza kugeukana sasa. Tunaanza kugeukana.
Yaani mzee Kama anayajua yote niliyofanya nyumbani kwake na kuniambia kwamba yule aliyenituma atamgeuza kwa jinsia yake.
La ilaha illallah. Subhanallah. Anigeuze mimi jinsia. Mimi nikawe wa kike. Nikaolewe mimi. Haya, nitaenda kufanya nini sasa? Unikiolewa. Huyu kenge huyu amechoka heshima. Hapa sasa kapitiliza. Wallahi hapa kapitiliza. Nikaolewe mimi. Na nitatoa nini sasa? Hapa kitoki kitu. Kama mbwai na iwe mbwai.
Mkuu, ninachokitaka ni nguo ya marehemu Kigobora nimpelekee mzee Kama. Sivyo nitakufa, nitaacha familia yangu.
Ah, we mama, makamu hayo bado unaogopa kufa? Jamani, umekula chumvi ngapi? Umekula vingapi mama? Umeua wenzako wangapi? Bado ukaogopa kufa? Mama wewe kufa, wewe tangulia, tutakukuta jamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama, tutakukuta. Wewe nenda, sisi tuko nyuma yako. Kwa heri mama, Mungu atakupokea salama. Hapa kitoki kitu, kamwelezi kama mbwai na iwe mbwai. Nimemaliza.
Nafanya shughuli zangu unanichelewesha bwana.
Dada.
Dadako hayupo. Akija mwambie nimechukua godoro aliyokuwa analalia shule Kibwana, nampelekea mdogo wake na Lazia, naye litamsaidia shuleni. Sawa?
Lakini shemeji, si ungemsubiri dada arudi? Sasa unachukua godoro yeye hayupo, alafu mimi ndo nije nimpe taarifa. Ni vizuri kweli?
Iwe vizuri iwe vibaya, godoro hili nimelinunua mimi, nalichukua mimi. Kazi yako wewe ni kutoa taarifa.
Sawa. Si ugomvi, mbona kama mambo yanataka kuwa makubwa?
Ah, mdogo wangu.
Ah, dada, ulikuwa wapi?
Mdogo wangu, mbona kama uko sawa?
Nimefika hapa nimekutana na shemeji, kabeba godoro la Kibwana lile alilomalizia shule. Kasema anampelekea mdogo wake Lazia aende nalo shule.
Anapeleka godoro kwa Radhia,
Ndiyo dada.
atapeleka mpaka sidiria zangu. Mbona kavuka mpaka? Sasa basi, naenda kuchukua godoro la mwanangu mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Hivi unanielewa?
Dada, ukianza kwenda huko usisahau kunijulisha, maana usije ukaenda huko peke yako halafu wakakuchangia wakupige mpaka wakuue.
Mdogo wangu, ukifika muda nitakwambia twende tukakiwashi, maana huyu Radhia huyu anataka kunipanda kichwani. Akampandi huyo huyo baba Kibwana, sio mimi. Pimbi huyu tena nguru mbili kabisa. Twende ndani mdogo wangu, twende ndani.
Sawa dada, lakini kuwa makini, maana huu ugomvi wenu huu naona unaelekea pabaya.
Ah, twende bwana, ushanivuruga kabisa.
Hawajaniona watu hapa. Nabadilika kila rangi. Atasema jongoo kapita, kumbe kasisi kageuka mtu. Hizi ndo zetu. Wafu huyu kenge ataniweza huyu. Huyu kinyago haniwezi. Sasa ngoja nikaangalie huku.
Tando,
Naam babu.
unaelekea wapi?
Naenda mtaani hapo.
Hapana, kuna safari nataka nikutume.
Ndio.
Yule shangazi yako leo anakuja, sawa? Lakini atakapofika itabidi uende kule stendi kubwa ukampokee, Kisha maliza kumpokea, wakati unakuja naye, sitaki umwambie jambo lolote kuhusiana na mjomba wako.
Ndio. Nimekuelewa babu.
Sitaki kabisa umwambie. Kama mtakosana basi utakuja kumkuta hapa nyumbani, usimweleze jambo lolote. Umeshaelewa?
Nimekuelewa babu.
Haya, chukua basikeli mfuate. Hiyo safari yako mpaka utakaporudi baadaye huko.
Ni stendi kuu. Haya babu.
Kwa sasa jamani, kweli anahangaika. Kwa hiyo leo amegeuka jongoo leo. Eh? Mimi nashangaa shida zote anazopata za nini hizi? Yaani anajifanya kama dunia ni ya kwake, kumbe maskini dunia ya Mungu hii. Tahangaika bure, mimi uniwezi kwa lolote wewe. Yaani kila njia inayopita mimi lazima aweke mitego tu. Mimi sinasu hivyo bwana, mimi ni mkubwa wako, kila utakavyofanya mjinga wewe. Kicheche wewe, mda kukua watu. Utaniweza mimi? Mimi mwenziwe na mbinu nilizopewa na Mungu, wewe unatumia uchawi wa miti. Mimi sina dharubu kabisa, Mungu tu akinionyesha najua kila kitu. Tishia hivyo hivyo. Mimi kama niko peke yangu. Wewe kila siku unajaza watu kwenye maroba kama mahindi. Hutofanikiwa na chochote wewe. Na wala mimi uniwezi. Jaza watu mpaka vijiji vyote watu wenao. Mimi niko kama peke yangu. Namuamini Mungu tu. Uniwezi kasisi. Tafuta njia nyingine za kunifuatilia mimi. Shwaini wewe. Utakwenda wapi ndugu yangu? Dunia ya Mungu haiwezi. Kila utakavyofanya utaishi hapa ardhini tu. Mjinga wewe.
Hii hali hapa kijijini kwetu sasa hivi unaionaje? Mbona kila kunavyokucha ni afadhali ya jana. Yaani sasa hivi ukitembea tu mtaani kweupe, lakini unakutana na misukule. Je, huo usiku tutaweza kweli kutembea? Si tutakutana na majini yaweze kutuua na kutoa hizo roho zetu.
Yaani kiukweli Daemi, unayoyaongea ni ukweli kabisa. Maana hata jana mama alinituma kule kwa shangazi. Yaani nilipofika pale kwenye ule mwembe mkubwa ule, mwili ulinisisimka. Ile naangalia mbele tu naona watu wamevaa nguo nyeupe tupu.
Sasa ikaweje?
Yaani baada ya hapo tena nikashindwa hata kukimbia.
Jamani, pole pole sana mdogo wangu. Kwa staili hii hapa kijijini tutaishije?
Naenda kuongea na mama tuame. Akikataa mimi nitatoroka.
Nini unachokitafuta ndugu yangu wewe? Utakuja kuanguka kwenye miiba bure, uumie. Mimi ni mkubwa kwako, kila kitu mimi uniwezi Kasisi. Kasisi, unachohangaikia ni nini wewe? Umejaza watu wengi kutaka kunidhuru mimi, lakini uniwezi. Acha habari zako hizo. Wewe unashindana na dunia utaiweza? Jinga mkubwa wewe.